Kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa. Walinda usalama pia tumeona wamejitokeza kwa wingi na wamefika katika sehemu mbalimbali. Ni eneo kubwa, kwa hivyo wakati mwingine inakuwa ni shida. Tunaona baadhi ya MCAs kutoka Kilifi, kutoka Mombasa ambao wameletwa hapa kuweza kutoa bribery ili watu waende wapige kura. Ni mojawapo ya complaints ambayo tumepatiana na tunatarajia ya kwamba watafanya hayo mabadiliko kwa haraka na kuhakikisha kwamba watu wamepewa nafasi ya kupiga kura bila ya kupewa pesa au hongo. La pili ni matukio yaliyotokea jana usiku. Matukio katika asasi za kiusalama. OCPD aliweza kupigwa transfer jana usiku hapa na DCIO aliondolewa siku moja kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo jana kulikuwa na changes katika structures ya serikali pale juu na kutoa baadhi ya maafisa wa polisi. Tunaamini pia kuna vikosi vingine vimeweza
Naomba tafadhali,
kuletwa kuweza
naomba tafadhali mheshimiwa, tafadhali naomba.
wacha nimalize hii niondoke. You want me to do this interview?
Unajua ungekuwa pale, unajua hii ni polling station tayari.
Unajua the thing that you can do, mtu ambaye si mwanahabari ndio ungemtoa.
Yeah.
Kazi yangu ingekuwa rahisi.
Unajua ile kitu iko, mimi nakuomba.
Yes.
Na hata hiyo interference tungekuwa tushamaliza.
Unajua nikienda pale watanifuata tena.
Tungekuwa tushamaliza.
Ile kitu iko,
Pale afadhali wakufuate pale.
Okay.
tafadhali ni heri wakufuate huko, lakini hii compound ni ya nini?
Haya, let's go there. Let's go there. Let's go there. So tusimame pale.
Sawa boss.
Tafadhali.
Haya, correct.
Eh?
Thank you, sir. We shall comply.
Chini ya miti. It's okay, there's no problem.
Kana shida hata kwa miti tutasema.
Hawatatutuma Ulaya.
No, tutafunga njia, wacha tusimame chini ya miti hapo. Tutafunga njia.
Nimekubali kufunga njia pale.
Umekubali?
Hapo hapo tufunga hapo.
Usije ukakatizia tena.
Hapo hapo tu.
Haya.
Pande pale mbele. Simama hapo. Na kama wewe sio mwanahabari,
Polisi mmeacha boga ka dress pale katikati ya uwanja. No, it's okay, it's okay guys. It's okay. It's okay. Kalinga, it's okay, it's okay. It's okay. Endelea boss. Wacha. It's okay.
unajua hii ni kikundi kidogo, naweza tawanya dakika moja peke yake.
Boss, it's okay. It's okay.
Hii ni kikundi kidogo.
Wacha tufanye sasa kwa amani.
Sawa.
Asante.
Rudi nyuma kidogo.
Hapo tuko sawa?
Mheshimiwa, rudi nyuma, kuna patches hapo. Hapo sawa, hapo iko sawa.
Hapo ni sawa.
Twende.
Okay, nataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi umeanza vizuri, ila kuna sehemu ambazo zina matatizo, sehemu ambazo tumeweza kupata baadhi ya wafuasi ambao wameweza kutolewa. Wengi wao ni wawakilishi wa kaunti kutoka Mombasa na Kilifi.
Hello.
Wameletwa hapa na kazi yao ni kuanza kupatia wananchi pesa na kuwashawishi ya kwamba wapige kura kinyume na vile wanavyotaka. Tumeweza kuripoti visa hizi katika asasi za usalama na tunatarajia ya kwamba wataweza kufanya mabadiliko ya haraka na kuhakikisha kwamba uchaguzi ni uhuru kama vile wanamsambweni wanaotaka. Pili ni kwamba jana, siku moja kabla ya uchaguzi ambayo ni leo, waliweza kutoa wakuu wa polisi katika sehemu hii. OCPD wa Msambweni aliweza kupigwa transfer jana usiku. DCIO pia aliweza kupigwa transfer jana usiku na kuletwa watu wengine ambao hatujui. Hatuelewi lengo lao ni kwa nini kuweza kufanya mabadiliko usiku, lakini sisi tunaamini ya kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na sawa. Pia tumeweza kufanya uchunguzi wetu na tukabaini ya kwamba wafanyikazi wawili wa IEBC, mmoja kwa jina la Francisca na mwingine kwa jina la Jacob, wanatumiwa sana sana kuweza kufanya hii kura iende kinyume na maamuzi ya watu wa Msambweni. Kwa hivyo tunataka kuambia asasi za kiusalama ya kwamba pamoja na IEBC ya kwamba sisi tunataka uchaguzi huru. Hatutaki fujo, hatutaki kelele, tunataka uchaguzi huru. Wanamsambweni waamue wanataka nani. Vile vile tunaarifiwa kwamba kuna njama ya kunishika mimi Mohamed Ali, Aisha Juma na Oscar Sudi. Sisi tuko tayari kushikwa, lakini tunataka uchaguzi ufanywe kwa amani. Kama mnataka kufrustrate some members of parliament by arresting them, sisi tunasema ni sawa, mnaweza fanya na mtuambie charges zetu ni nini. And the police should stop frustrating the members of parliament ambao wamekuja hapa. Sisi hatuja kuja kupiga kura, tumekuja kuhakikisha kwamba yule ambaye tuna support mambo yake yameenda sawa. Same as the ODM guys, wakuje lakini wahakikishe ya kwamba there is nothing bad that is going to happen. We come in peace and we live in peace. Those MCAs who are being used from Kilifi and Mombasa, they should know that tuko macho safari hii na hatutakubali hiyo ujinga.
Awali pia kuna Omar Boga aliweza kulalamikia tukio lililotokea kule, akasema kwamba mmekwenda mkazua rabsha.
Omar Boga hawezi kulalamika. You cannot go with thugs and then you complain wewe na wezi wako. You are taking people down there Mwaroni kuenda kuhonga watu and then you are complaining. You cannot take your goons there and then you complain to us. We want a peaceful election. Let the people of Msambweni decide. Let them choose their destiny. There's nobody who is going to choose for them a leader apart from themselves. Those goons that have been brought from Mombasa, we know them and we are identifying them, and we will make sure that they will not interfere with this election. For the security apparatus, tunasema nyinyi mulinde kura na muhakikishe kila kitu iko sawa. Kila mtu afanye kazi yake. IEBC, there's already too much complaint about you guys. We hope the headquarter is listening na watahakikisha kwamba these two officers wanaangaliwa vizuri.
Their names again?
My name is MOHAMED Ali, member of
No, their names.
Their names, yes.
Their names is one is called Francisca and the other one is called Jacob. These are the two guys that should be watched keenly. And we want IEBC to intervene from Nairobi and make sure that every vote counts here in Msambweni. This is a choice that the people of Msambweni are going to make, and it should not be interrupted. And again, we know the value and importance of this election. It is the election that is going to change the direction of this country. We want it peacefully. Please, no chaos. Let us be peaceful and make sure that we vote, everybody votes for the candidates that he or she wants.